So, tunatarajia hivi karibuni kuunda majopo tofauti tofauti ya expert ambao kwamba watatusaidia mawazo namna gani Mombasa County itabadilika upande wa education. Sitokuwa mimi peke yangu, tutatafuta expert ambao kwamba tutakuwa na mikutano ya kila siku au kwa weekly au kila mwezi ili kuwasaidia watu wetu kimawazo namna gani tuta uplift standard ya education katika upande wa Mombasa County. Nafikiri tutamkaribisha mzee.
Naam, Sultan Omar Sharif, una yapi ya kutuambia wewe?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nahmadu wa nusalli ala rasulillahi karim, amma ba'du. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kumpongeza mwanangu Abu Shuraim kwa kazi mzito ambayo unaifanya, kazi ya kujitolea, kazi ambayo haina malipo, lakini ameweza kuifanya kwa ikhlas. Na pia vile vile nataka pia kumpatia afueni ya haraka wakati alipopata ajali. Mimi nilikuwa na huzuni kubwa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alitoka salama na atamvusha hapa na kesho Mungu ajalie salama. Mimi nafikiria mwanjua jina langu naitwa Omar Sharif. Sasa hivi ninavyozungumza mimi ndio chairman wa Lands Regularization katika Mombasa County. Kabla ya hapo mimi nilikuwa chairman wa CDF Mvita kwa muda wa miaka 10, ambako nilikuwa chini ya mwavuli wa mwanangu Abdulsamad Sharif Nasir. Baada ya kunipatia hiyo nafasi ambayo ni nafasi mzito ya uchairman, lakini nikawa sina budi niichukue, na alhamdulillah tumeweza kuvuka salama. Nafikiria maendeleo yaonekana katika miaka 10 ambayo tulikuweko katika hii Mvita, na sasa hii amenichagua mimi kama chairman wa Land Regularization katika Mombasa County. Nafikiria hiyo ni changamoto kubwa ambao ni kama kaa la moto ambayo nimelibeba katika hiyo masala ya ardhi, sababu katika masala ya ardhi mimi ni kama muamuzi wa kusema kuwa hii ardhi ya fulani si ya fulani, hii title deed ya fulani ni si ya fulani. Kwa hivyo utakuta katika masala kama hayo, katika kuamua haki lazima uwe kwa upande mmoja, huwezi kwa upande mawili. Huwezi kusema kuwa hii title deed ya watu wote wawili, lazima iwe ya mmoja katika watu wawili. Kwa hivyo nasema kuwa ni changamoto. Nafikiria kwa muda sasa miaka 60 ambao tumepata uhuru, changamoto kubwa ya masquatters, changamoto kubwa ya watu kuvamiana ardhi na kadhaa na kadhaa, vitotoro, open space, na pia vile vile mtu amejenga katika road reserve. Leo ukimwambia leo hapa umejenga katika road reserve, kwa hivyo amri lazima utoke katika uvunje katika kama ni mjengo wake na nini. Ni changamoto kubwa kwa hakika, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa juhudi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia kwake mwanangu Abdulsamad Sharif Nasir, kazi itafanyika bila kujali rangi, bila kujali ukabila, bila kujali mwenye senti maskini, lazima haki ipatikane kwa mwenye haki ambayo astahili kupata. Kwa hivyo sina mambo mengi isipokuwa nasema sisi tuko katika ghorofa ya 5 ya Bima Tower. Kwa hivyo mtu mwenye malalamisho yote ya ardhi ama extension ya hizi ardhi ambazo pengine kuna TOL, mtu TOL yake ataka kwa extended, ama ataka kupatiwa title deed ama kadhaa na kadhaa na kadhaa kuhusu masuala ya ardhi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwambia mwanangu Abu Shuraim, you are welcome, you are most welcome. Na mtu yoyote, sisi tuko hapa kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Jazakallah khair, Mwenyezi Mungu na wewe akubariki, Mwenyezi Mungu akupe afya ili uweze kulisukuma gurudumu kama hilo. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.